Sasa marafiki zangu, tuanze kwa kunawa mikono na sanitizer. Au vipi?
Ndiyo.
Sanitizer hii bana ni nzuri kwa sababu inaua bakteria. Kuna magonjwa mengi yanaambukizwa kwa vitu tunavyovishika, lakini ukitumia sanitizer safi inasafisha. Au mnasemaje?
Ndiyo. Unajua ni muhimu sana, sio lazima mpaka tushauriwe na serikali eh?
Kabisa, hapo umeongea point. Hai, mambo marafiki zangu, mko poa? Karibuni katika kipindi kizuri cha leo, ambacho kipindi hiki leo tunakichukulia katika maeneo mazuri ya hapa. Hapa ni maeneo ya Relini Kiwalani. Leo niko na marafiki zangu wawili, mmoja anaitwa Pudensiana
Hi.
na mwingine anaitwa Vanessa.
Hi.
Hawa ni marafiki zangu wazuri, wanatoka katika kanisa la KKKT usharika wa veterinari. Safi. Okay. Leo kwa pamoja tutawaletea kisa kizuri kutoka kwenye Biblia. Lakini kabla ya hapo natamani niwaambie jambo fulani. Zamani wakati naishi na bibi yangu huko kijijini, bibi alikuwa anapenda kututuma kazi mimi pamoja na ndugu zangu. Alikuwa ananipa kazi mimi pamoja na kaka zangu, dada zangu. Mimi nilikuwa napewa kazi ya kwenda kukata nyasi kama hizi hapa kwa ajili ya ng'ombe, kwa ajili ya kuwapa ng'ombe. Lakini kaka zangu wale wao walikuwa wakubwa, walikuwa wanaambiwa wakalime. Majukumu yao yalikuwa kwenda kulima. Na ilikuwa ni jambo zuri kwa sababu kila mmoja anajua wajibu wake. Huyu anajua kazi yake ni kukata nyasi ambaye ni mimi. Huyu anajua kazi yake ni kulima. Kwa kila mtu anajua majukumu yake. Ilikuwa ni jambo jema kila mtu kujua kazi aliyopewa. Kwa hiyo ukiamka asubuhi unajua kabisa hapa ninatakiwa niende nikakate nyasi. Na huyu anajua mimi hapa natakiwa niende nikalime, nikapalilie. Kwa kila mmoja anajua jukumu lake. Bibi alijua umuhimu wa kumpa kila mtu jukumu lake ili sio hatupaswi kuulizana ulizana mara kwa mara nini natakiwa nifanye. Au unasemaje rafiki yangu Vanessa?
Kweli kabisa.
Okay. Sasa rafiki zangu, hichi kisa nilichohadisia kuhusiana na mimi pamoja na bibi yangu na ndugu zangu kinanikumbusha kisa fulani cha zamani katika Biblia. Kisa cha leo tutakiita Nuhu ajenga safina. Nuhu ajenga nini?
Safina.
Nuhu ajenga safina. Fungu la ukariri la leo linatoka katika kitabu cha Zaburi 143 na mstari wa 10. Inasema, unifundishe kuyatenda mapenzi yako kwa maana ndiwe Mungu wangu. Hebu wote tuseme kwa pamoja, unifundishe kuyatenda mapenzi yako
Unifundishe kuyatenda mapenzi yako,
kwa maana ndiwe Mungu wangu.
kwa maana ndiwe Mungu wangu.
Safi sana. Sasa katika Biblia tunajifunza kisa fulani kizuri kwenye Biblia kinachozungumzia familia za watu waliokuwa wanamcha Mungu. Zamani kuna mzee aliyekuwa anaitwa Henoko. Henoko alikuwa ni mcha Mungu sana. Alikuwa anamcha sana Mungu. Katika familia yake akawa anafundisha tabia nzuri za kumcha Mungu. Baadaye akarithisha ile tabia nzuri kwa mwanae anaitwa Methusela. Kwa sababu Henoko alizawadiwa zawadi nzuri na Mungu, akachukuliwa kuenda juu mbinguni, kwa sababu alionekana akiendelea kukaa hapa duniani hapamfai, Mungu akamchukua kwenda naye juu mbinguni. Mwanae aitwaye Methusela naye akawa mtiifu anayempenda Mungu sana. Mungu akambariki sana, na ndiye tunaoona ni mtu aliyeishi miaka mingi kuliko wote duniani. Anaitwa Methusela. Aliishi miaka takriban 969. Ni miaka mingi sana. Lakini baadaye akamzaa mtoto wake anaitwa Lameki. Na Lameki pia naye akaendelea kuwa na tabia nzuri, akamcha Mungu. Baadaye akamrithisha mwanae sasa anaitwa Nuhu. Na Nuhu akapata watoto wangapi? Watatu, ambao ni Ham, Shem na Yafet.
Watatu.
Wakaendelea kuwa na tabia nzuri ya kumcha Mungu. Na leo tunamwangalia huyu rafiki yetu na mzee mmoja anaitwa Nuhu. Sasa wakati Nuhu yuko na familia yake, akawa anakumbuka babu yake alivyokuwa anamcha Mungu. Babu yake anaitwa Methusela, lakini na babu yake mkubwa aliyekuwa anaitwa Henoko alikumbuka kwamba ni mtu aliyekuwa anamcha sana Mungu, na Mungu akamchukua kwenda kuishi naye mbinguni. Nuhu akagundua kwamba anatakiwa awe na familia inayomcha Mungu. Wakati huo dunia ikawa imechafuka sana.
Dhambi nyingi zinafanyika. Mungu akakasirika, akatamani kuwafutilia mbali dunia nzima, aanze upya. Kwa sababu unajua Mungu ndiye aliyetuumba. Kwa hiyo ana uwezo wa kufutilia wote na akaanza upya, si ndio rafiki zangu?
Ndiyo.
Kwa hiyo akaamua sasa aifutilie dunia, lakini akagundua kuna familia moja inayomcha Mungu, ina watu 8 tu, Nuhu na watoto wake watatu kama nilivyowaambia, Ham, Shem na Yafet na wake. Kwa hiyo baba Nuhu, mke wake wanakuwa watu wawili na watoto wake watatu pamoja na wake zao watatu, jumla watu wangapi?
8.
Watu 8. Wakaonekana wale ndio wanaomcha Mungu. Kwa hiyo Mungu akaamua awaokoe wao pamoja na baadhi ya wanyama duniani. Akampa kazi sasa Nuhu. Akamwambia Nuhu, ninaomba ujenge safina. Akamwambia jenga safina zuri. Nuhu angekuwa na uwezo mzuri tu wa kukataa kwamba bwana mimi sitaki, Mungu asingemlazimisha. Lakini alitii chap chap alivyoambiwa na alifuata maelekezo yote ambayo Mungu amemwambia. Unajua safina hili lisingejengwa kwa maelekezo ya Mungu ingekuwa ni hatari. Mfano, Nuhu asingepiga ile lami kwa uzuri kabisa huku chini vizuri, huenda maji si yangeingia, alafu baadaye ile safina lingepinduka.
Ndiyo.
Ama angeweka uzito mkubwa zaidi juu afu chini akaweka nyepesi, ile safina lingepinduka. Kwa hiyo Nuhu alipaswa afuate maelekezo vizuri sana ya Mungu, naye akafuata maelekezo vizuri sana, akajenga safina zuri kabisa ambalo kama Mungu alivyomwelekeza. Lakini pia alifanya ushirikiano na wengine, yani alijaribu kuwashirikisha ndugu zake, watoto wake wale na wake za watoto wake, lakini na wanakijiji mbalimbali aliwaita kwa ushirikiano, akaomba washirikiane. Na kweli wakaja baadhi wakafanya kazi kwa pamoja, japo wengine walikuwa wanamcheka. Kwa hiyo Nuhu alijua umuhimu wa kushirikiana. Unajua hii safina ilikuwa ni kubwa sana. Mnaweza kufahamu kwamba hii safina ilikuwa kubwa kiasi gani? Unaona huu hapa uwanja huu.
Ndiyo.
Huu uwanja, si mnauona wote huu?
Ndiyo.
Si mnaona huu uwanja ulivyo mkubwa?
Ndiyo tunauona.
Ndiyo,
Ehe. Huu uwanja wa kwanza mkubwa wote. Alafu unaona mwingine ule kule mbele ule.
ndiyo
Ndiyo
Ehe.
tunauona.
tunauona.
Sasa haya mauwanja mawili ni sana safina sasa ni sana ukichukua uwanja mmoja ukaunganisha na nusu ya uwanja ule kule, ndio unapata safina moja. Yaani ilikuwa ni kubwa kweli kweli, refu kwenda pembeni huku ni pana kama uwanja mmoja na nusu, uwanja mmoja wa kuchezea mpira na nusu. Yaani ni kubwa kabisa. Kwa hiyo ni pana kweli kweli safina ambalo Nuhu alipewa maelekezo ya kulijenga, kwa sababu linatakiwa libebe watu wote walioko pale watakao kubali, lakini pia na wanyama. Lakini kwenda juu lilikuwa ni refu takribani ghorofa 4 na zaidi kwenda juu. Yaani ni ndefu, unaona ilivyo ndefu eh?
Ndiyo.
Yaani ni ndefu kweli kweli. Kwa hiyo kama asingefuata vizuri maelekezo ya Mungu, angejenga kitu cha ajabu na ingekuwa ni hasara. Huenda wale watu na wanyama waliobebwa pale ndani wangekufa humo ndani kwa sababu labda asingefuata maelekezo vizuri. Katika somo hili kuna mafundisho makubwa ambayo tunayajifunza katika kisa hichi. Na mafundisho haya ni ya msingi katika maisha yetu ya kiroho. Yanatusaidia katika ukuaji wa kiroho sisi kama watoto, lakini kama vijana, yanatusaidia katika maisha yetu ya kiroho. Tuko pamoja marafiki zangu, au mlikuwa mnasinzia?
Hapana, tupo pamoja.
Hapana, tupo pamoja.
Safi sana. Basi hembu tuwaambie na hawa marafiki zetu wanaotuangalia wajue ni masomo mangapi tunayojifunza katika kisa hiki. Mtuambie, huenda mfano kwako rafiki yangu Vanessa, kwako binafsi umejifunza nini katika kisa hiki?
Nimejifunza Nuhu alimtii Mungu kwa sababu Nuhu alikuwa anampenda Mungu na kumheshimu. Ndio maana tunaona pale Mungu alipomwambia Nuhu ajenge safina, aliweza kuijenga mara moja. Na sisi pia Kristo tunatakiwa kumtii Mungu na kumheshimu.
Safi sana. Hilo ni jambo jema sana. Kwa hiyo tunatakiwa si kama Wakristo tumpende Mungu na tumuheshimu, si ndio?
Ndiyo.
Sasa unawaambiaje wale watoto ambao hawana nidhamu labda kwa wazazi, hawana nidhamu kwa wazazi wala hawaheshimu masuala ya ibada? Unawaambiaje hawa watoto?
Naambia wawatii wazazi wao na waache tabia mbaya, wawe watoto wazuri.
Vizuri sana. Utii ni jambo jema kabisa. Asante sana rafiki yangu Vanessa, umenifundisha kitu kizuri hapo. Kumbe ulikuwa unasikiliza kwa makini.
Ndiyo.
Kwa hiyo pia unawaambiaje wale watoto ambao wakitumwa wanakuwa wajeuri, Wanatumwa labda na wazazi, wanakuwa wajeuri wajeuri, wanajiuliza uliza, bana mimi nimechoka, sijui na nini, wanaambia wazazi wao. Unawaambiaje kutokana na ulichojifunza katika somo la leo?
Nimejifunza watoto pale wanapotumwa na wazazi wao, sio vema kuanza kujiuliza uliza niende nisiende. Hapana, unapotumwa na mzazi unapaswa uende mara moja.
Asante sana rafiki yangu Vanessa, umejibu vizuri sana. Na rafiki yangu Pude, wewe ni kitu gani umejifunza kutokana na kisa hiki cha Nuhu?
Mimi nimejifunza ushirikiano. Umuhimu wa kushirikiana. Nimemwona Nuhu pale aliposhirikiana na wenzake katika kumjengea Bwana safina. Alimjengea Bwana safina kubwa na nzuri ya kumpendeza Mungu.
Safi sana, kwa sababu alishirikiana. Ukishirikiana na wenzako unaweza kufanya jambo kubwa, lakini usiposhirikiana unafanya vitu vidogo vidogo tu, si ndio?
Ndiyo.
Okay, safi sana. Na jambo gani jingine umejifunza?
Pia nimejifunza familia zinazomcha Mungu hurithisha tabia nzuri zile za kumcha Mungu kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto wao na hata kwa wajukuu zao. Kisha kwa kizazi kinachofuata.
Safi sana, asante sana. Ni kweli familia zenye tabia nzuri ya kumcha Mungu hurithisha tabia nzuri kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto, wajukuu, kisha kizazi kinachofuata.
Kizazi kinachofuata.
Asante sana rafiki yangu Pude. Kwa hiyo tunawashaurije hizi familia zetu zinazotizama na kufuatilia kipindi hiki?
Tunazishauri familia zetu ziwe zina tabia ya kumcha Mungu.
Safi sana. Asante sana rafiki yangu Pude. Rafiki yangu Vane, ni kama unataka kusema jambo hivi, karibu.
Pia nimejifunza tunatakiwa kutendea kazi vipawa vyetu. Tunaona pale Nuhu alipewa kazi na aliifanya vizuri na iliweza kuonekana machoni pa watu. Na sisi pia Wakristo tuna vipawa au talanta tulizopewa. Kwa mfano, tuna vipawa vya uimbaji, uchungaji. Tunatakiwa tuvitendee kazi vizuri ili viweze kuonekana machoni pa watu.
Safi sana rafiki yangu Vanessa. Ujue kila mtu amepewa karama yake. Kuna zawadi ambayo kila mmoja wetu amepewa. Nuhu yeye alipewa kazi ya kujenga safina. Sasa hivi hatuwezi kuambiwa tujenge safina. Sio lazima tukaambiwa tujenge safina, lakini kuna kitu ambacho Mungu anatuhitaji sisi tufanye. Kama uliumbwa ili uimbe, usipoimba vizuri utadaiwa kwa maana hujafanya kazi kama ile ambayo ulitakiwa ufanye. Nuhu alifanya kwa uaminifu, akajenga safina nzuri na kubwa kama tulivyoona ukubwa wake, kwa sababu alitakiwa afanye hivyo. Je, wewe ambaye ulipewa kazi ya kuwa mwalimu, je, unafundisha? Ya kupasa ufanye kile ambacho Mungu alikuumba kwacho ili watu wengine wamuone Kristo kupitia katika kile kipaji chako. Si ndio marafiki zangu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Rafiki zangu, tumeona kwamba familia zinazomcha Mungu huwa kuna ile hali ya kurithisha tabia nzuri na za kumcha Mungu kwa kizazi kinachofuata. Tumemwona mzee Henoko alikuwa na tabia nzuri kabisa, Mungu akamchukua mbinguni. Akarithisha ile tabia nzuri kwa mwanae anaitwa nani? Methusela. Anaitwa nani?
Methusela,
Methusela,
Methusela naye akarithisha kwa mwanae ambaye anaitwa nani?
Lameki,
Lameki. Alafu Lameki naye akarithisha kwa mwanae anaitwa nani?
Nuhu.
Nuhu.
Nuhu,
Kwa hiyo ni mwendo wa kurithisha tabia nzuri. Na huyu mjukuu sasa ambaye Nuhu ndo tumemjifunza leo kisa chake. Tumeona kwamba naye alikuwa ni mcha Mungu hadi Mungu akaamua kumtumia kama mtumishi wake wa kuifanya ile kazi ambayo Mungu alitaka yaifanye. Sasa marafiki zangu, jambo la msingi ambalo nataka tumalizie katika somo la leo, Nuhu alipewa kazi maalum ya kufanya. Lakini pia Nuhu katika ile kazi maalum aliyopewa ya kufanya alikuwa na vitendea kazi. Piga picha, labda alikuwa na kitu kama hichi, rula. Hii ni kwa ajili ya nini?
Ya kupima,
ya kupima,
Hii ni kwa ajili ya kupima urefu. Lakini pia alikuwa na penseli. Hii penseli kwa ajili ya kufanya nini?
kuchorea,
kuchorea,
Alafu hii nyundo ni kwa ajili ya kufanya nini?
ya
Ya
kugonga.
kugonge.
kugongea. Alafu hii hapa msumeno huu, hii ni msumeno kwa ajili ya kukata. Hebu nijaribu kukukata kidogo mguu hapa. Usiogope rafiki yangu. Okay. Huu msumeno ulikuwa ni kwa ajili ya kukata. Kwa hiyo alikuwa na vitendea kazi vya kufanyia kazi. Kwa hiyo alipoona hivi vifaa vinatakiwa vitumiwe na watu tofauti, sehemu ya kukata anamuita mtu wa kukata, anamwambia njoo ukate. Lakini pia Ikifika sehemu ya kupima, anamuita yule mwenye kitu cha kupimia, hebu jaribu kupima hapa. Anapima urefu pale. Alafu anamuita labda huyu rafiki yake anaitwa labda Pude mwenye penseli ili apige mstari, anamuita, anachora pale, anapiga mstari. Alafu na mimi sasa mzee Nuhu nakata hapa. Umeona? Lakini sasa baada ya kukata, kazi ya kukata ikimalizika, tumekata, tumezipima zimenyoka, tunahitaji mtu wa kuja kugonga na msumari. Anakuja Pude anagonga pale, ngo ngo ngo. Mambo yanaenda vizuri. Kwa huo ndio umuhimu wa ushirikiano. Rafiki yangu Pude hapa amezungumzia umuhimu wa ushirikiano. Ushirikiano ni jambo la msingi sana na la muhimu. Bila ushirikiano utafanya vitu vidogo vidogo, lakini ukishirikiana utafanya mambo mangapi?
Makubwa na mengi.
Makubwa na mengi.
Makubwa na mengi. Lakini pia tumezungumzia kuhusiana na vipaji na karama tulizopewa. Kuna watu wamepewa uwezo wa kuimba, unakuta mtu anaimba kisauti kizuri cha juu. Hiyo ni karama aliyopewa. Kuna mwingine anajua kuhubiri, mwingine anajua kufundisha, mwingine anapiga kinanda. Kuna watu wana karama tofauti tofauti. Bwana ametupa karama tofauti tofauti. Wewe unamtumikia Bwana kwa karama yako au umebweteka bweteka? Achana na kuwa mvivu, mtumikie Mungu kwa kile alichokupatia ili mataifa wajue kwamba Mungu amekupatia wewe uwezo kama ule aliompatia Nuhu. Asanteni marafiki zangu kwa kutusikiliza. Mimi ni rafiki yenu naitwa Mwalimu Eli Mchomvu kutoka Chomvu TV for Kids. Niko pamoja na rafiki yangu hapa anaitwa
Vanessa kutoka Chomvu TV for Kids.
na mwingine.
Densiana kutoka Chomvu TV for Kids.
Hadi wakati mwingine tunawaaga kwa pamoja tukisema.
Bye.